Naam, wiki moja tu baada ya makamu wa rais Emmanuel Nchimbi kutaka katiba mpya ipiganiwe na Watanzania wote bila kuchoka, sasa mwanasiasa maarufu wa CCM anayemuunga mkono Samia Suluhu, Sheikh Mwaipopo amesema si lazima kuwe na katiba mpya ndiyo taifa lisonge mbele. Ametaka wanaomlaumu na kumsisitiza Samia Suluhu kuleta katiba mpya waache ushamba. Amezungumza maneno haya wiki moja tu baada ya makamu wa rais Emmanuel Nchimbi kusisitiza suala hilo la katiba mpya. Anadai kuwa kwa akili za kawaida katiba sio suluhisho ya maisha mazuri. Anadai katiba ni maneno tu ya wanasiasa. Kuna nchi hazina katiba na zinaendelea vizuri. Hiyo ni kulingana na Mwaipopo, na hayo ni kidogo tu aliyoyasema. Maneno yake ya mwisho katika habari hizi ndiyo yatakushangaza zaidi, na Chadema tayari washampa jibu. Lakini kabla tuangalie yote hayo, chukua sekunde yako moja, like video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele.
Le
Mjadala kuhusu marekebisho au katiba mpya nchini Tanzania umechukua mwelekeo mpya na wa kuvutia baada ya jioni ya leo kauli ya Sheikh Said Mwaipopo, mfuasi wa Samia Suluhu, kuzua mjadala mpana mtandaoni. Akizungumza kupitia akaunti yake ya YouTube wiki moja tu baada ya makamu wa rais Emmanuel Nchimbi kuzungumzia suala la katiba mpya, kiongozi huyo wa dini alihoji iwapo katiba ina jukumu la kweli la kuboresha maisha ya watu.
Alihoji
Alihoji iwapo katiba mpya ina jukumu la kweli la kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa mujibu wa Sheikh Mwaipopo, watu wengi wameaminishwa kuwa kubadilisha katiba kutatatua matatizo ya nchi moja kwa moja. Alisisitiza kuwa imani hiyo si sahihi na kwamba suluhisho halisi lipo mahali pengine kabisa. Kauli zake ziliibua mjadala mara moja kwa sababu suala la marekebisho ya katiba limekuwa moja ya masuala ya kisiasa yanayojadiliwa sana nchini Tanzania kwa miaka kadhaa iliyopita. Lakini ni nini hasa alichokisema Sheikh huyo kilichosababisha mwitikio na gumzo pamoja na mijadala mitandaoni? Katika maelezo yake, Sheikh Mwaipopo alihoji iwapo katiba pekee inaweza kuleta ustawi nchini. Alisema kuwa katiba ni hati tu iliyoandikwa na kalamu na wanasiasa, na kusisitiza kuwa haiwezi yenyewe kuleta mazingira bora ya maisha kwa wananchi au Watanzania. Aliendelea kusema kuwa kuna nchi ambazo kwa mtazamo wake zimefanikiwa sana kiuchumi bila kutegemea mabadiliko ya katiba. Kiongozi huyo wa dini Mwaipopo pia alidokeza baadhi ya Watanzania wanajikita sana kwenye mijadala ya katiba badala ya kuangalia mifano kutoka sehemu nyingine duniani.
Kuwa Kauli
Hizo zikawa moja ya mada za kisiasa zinazojadiliwa sana leo kwenye mitandao ya kijamii. Sheikh Mwaipopo alimtetea sana Samia Suluhu. Vile vile aliwahimiza watu kusafiri na kuzitazama nchi nyingine kabla ya kuhitimisha kuwa marekebisho ya katiba ndiyo suluhisho la kila changamoto ya kitaifa.
ndiyo
Alitolea mfano nchi za eneo la Ghuba zikiwemo Saudi Arabia, Dubai katika Falme za Kiarabu na Oman, akisema kuwa watu wengi huko wanafurahia kiwango cha juu cha maisha. Kwa mujibu wake, kuwepo au kutokuwepo kwa marekebisho ya katiba si kigezo kikuu cha mafanikio ya kiuchumi nchini. Badala yake, alisema uongozi na utawala bora ni muhimu zaidi kuliko hati za kikatiba.
Hata
Hata hivyo, hoja yake yenye nguvu zaidi ilikuja alipozungumzia suala la uongozi. Sheikh huyo alisema kuwa hakuna katiba duniani iliyo kamili. Alisema kuwa sheria zilizoandikwa pekee haziwezi kuondoa umaskini au kutatua changamoto za kila siku zinazowakabili wananchi wa kawaida. Badala yake, alisema maendeleo endelevu hutegemea viongozi wanaomcha Mungu na wanaotawala kwa uaminifu na uadilifu. Hata hivyo, alimtumia Samia Suluhu kama mfano. Kwa mtazamo wake Sheikh Mwaipopo, uongozi bora ni muhimu zaidi kuliko marekebisho ya katiba. Kauli zake hazikuishia hapo. Sheikh Mwaipopo pia alikosoa kampeni endelevu ya chama cha upinzani Chadema ya kutaka marekebisho ya katiba. Alidai kuwa lengo kuu la chama cha upinzani kama Chadema ni kupata madaraka ya kisiasa na kuingia Ikulu. Kulingana na kauli zake, anaamini kuwa Chadema inatarajia kuwa kushika uongozi wa serikali kutatatua changamoto zake za kisiasa. Kauli hizo zilizua mara moja hisia mseto miongoni mwa wafuasi wenye mitazamo tofauti ya kisiasa.
Wafuasi
Wafuasi na wakosoaji walitoa tafsiri zinazokinzana kwa haraka. Baadhi walikubaliana na Sheikh huyo wakisema ubora wa uongozi unapaswa kupewa kipaumbele zaidi kuliko mijadala ya katiba.
Wengine walisema mabadiliko ya katiba bado ni muhimu kwa sababu yanaweka mfumo wa kisheria unaoongoza utawala, uchaguzi na uwajibikaji. Majadiliano hayo yalionyesha tena jinsi maoni ya umma yalivyogawanyika kuhusu suala hili. Kwa wachunguzi wengi, huu ni mjadala ambao hautarajiwi kutoweka hivi karibuni. Wakati mijadala hiyo ikiendelea, ujumbe mwingine wa kisiasa ulikuwa ukivutia umakini mkubwa. Siku hiyo hiyo, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amehutubia wafuasi wa Chadema katika mkutano wa hadhara mkoani Shinyanga.
Amehutubia
Hotuba yake ilijikita zaidi katika nguvu ya chama chake cha Chadema badala ya nadharia ya katiba. Heche alitangaza kwa kujiamini kuwa Chadema bado ina nguvu licha ya changamoto za kisiasa na kukosolewa kila upande kwa ajenda zao kama hii ya katiba mpya. Kauli zake zilikuwa na mwelekeo tofauti kabisa na zile za Sheikh Mwaipopo. Ujumbe wa Heche ulilenga zaidi uhai na mpangilio wa chama. Alisema Chadema imekataa kutoweka licha ya utabiri uliotolewa na wapinzani wake. Kwa mujibu wa John Heche, wale waliotarajia chama hicho kusambaratika wameshuhudia kikizidi kukua.
Kwa
Aliwapongeza wanachama wa chama hicho kwa kuendelea kuwa na moyo wa kujitolea katika ngazi zote za uongozi. Kauli zake Heche zilipokelewa kwa makofi kutoka kwa wafuasi waliohudhuria mkutano huo.
kauli
Kiongozi huyo wa Chadema pia alisisitiza uwepo wa chama hicho nchi nzima. Alisema chama kimejenga miundo kuanzia vijijini na vitongojini hadi ngazi ya kata, wilaya na matawi ya chini.
na
Kwa mujibu wake, mpangilio huu wa kuanzia ngazi za chini umesaidia Chadema kuendelea kuwa hai nchi nzima. Pia alidai kuwa uungwaji mkono wa umma kwa chama hicho cha upinzani kwa sasa ni mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma.
kuliko
Kauli hizi ziliimarisha ujumbe wa chama hicho kwamba kinaendelea kupanuka licha ya shinikizo la kisiasa. Wachambuzi wa siasa wanasema hotuba hizo mbili leo zinaakisi maoni tofauti kwa Watanzania. Mtazamo mmoja unasema kuwa uongozi na maadili ndio msingi wa maendeleo ya taifa na wala sio katiba mpya. Mtazamo mwingine unaendelea kusisitiza mpangilio wa kisiasa, ushiriki wa kidemokrasia na mageuzi ya kitaasisi. Ingawa wazungumzaji hao wawili walihutubia hadhira tofauti, kauli zao zimekuwa sehemu ya mjadala ule ule wa kitaifa leo, mjadala wa demokrasia na mjadala wa katiba mpya. Mjadala huo unaendelea kuathiri mwelekeo wa mijadala ya kisiasa kote nchini na mitandaoni. Wananchi wengi sasa wamejiunga na mjadala na kuzua gumzo mitandaoni. Mitandao ya kijamii sasa imejaa maoni yanayounga mkono mitazamo yote miwili. Baadhi ya watumiaji walimpongeza Sheikh Mwaipopo kwa kuwatia moyo watu kuzingatia uongozi badala ya mabadiliko ya katiba. Wengine walitetea kampeni ya muda mrefu ya Chadema ya mageuzi ya katiba, wakisema kwamba taasisi na sheria zina jukumu muhimu katika kulinda haki za raia. Mjadala umeendelea kuwa hai katika majukwaa mengi mitandaoni leo.
wachunguzi.
Wachambuzi wa kisiasa upande wao wanasema ujumbe wote unaweza kushawishi mijadala ya siku zijazo. Kadri Tanzania inavyoendelea kujiandaa kwa maendeleo ya kisiasa ya siku zijazo, maswali kuhusu utawala, mageuzi ya katiba na taasisi za kidemokrasia yanabaki kuwa muhimu. Viongozi tofauti wa kisiasa wanaendelea kuwasilisha suluhisho tofauti kwa changamoto za nchi. Hatimaye itakuwa juu ya raia kutathmini mawazo hayo yanayoshindana kupitia mijadala ya umma na ushiriki wa kidemokrasia. Mjadala wenyewe unaonyesha jinsi masuala haya yamekuwa muhimu katika mazingira ya kisiasa ya Tanzania.